Karibu sana mtazamaji wa Kidani kwa mara nyingine tena tumekutana hapa na jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, tunaendelea kuangalia mambo kadhaa ambayo yanamhusu mwanamke ama maisha yetu kwa ujumla, na leo katika Kidani nimemtembelea dada mmoja hivi ambaye yeye atatuambia kidogo kwa ufupi yeye ni nani, lakini amefanya nini katika jamii yetu sisi wanawake, ama mchango wake ni upi kwa sisi wanawake na jamii nzima kwa ujumla. Tafadhali usiondoke. Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea hapa na tayari naye mgeni wangu ambaye nimekuambia hii leo ana mambo mengi sana ambayo atazungumza na sisi kama vijana, kama wasichana, kama wanawake na tutajifunza kutoka kwake. Karibu sana dada.
Asante sana.
Kwa faida ya ambao hawakufahamu, tafadhali jitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini?
Nasema nina mengi. Kwanza ni social worker, ni pan-Africanist, yani mwana umajumui wa Afrika, na pia I'm a geologist, I am a writer. Nadhani nina mchanganyiko wa mambo mengi tu, ni a motivational speaker. I am every woman. Yeah, that's who I am.
Umewezaje kuwa hiyo package yote? Umewezaje kuwa vyote hivyo kwa pamoja?
Kwanza cha kwanza kabisa nafikiri la kwanza muhimu nadhani kuliko vyote ni malezi nilikolelewa. La pili ni ile hofu ya Mungu, kujua kwamba kuna higher power, yani kuna nguvu zaidi ya kwangu mimi niliyopewa na ya kama binadamu. La tatu ni experience nilizopata katika stages mbalimbali za maisha yangu. Na kubwa kuliko yote upendo. Ninafikiri ukiwa na upendo ndani yako ni rahisi sana kufanya vitu vingi, kwa sababu unakuwa uko tayari kuwa mnyenyekevu na kujifunza mengi pamoja na wenzako na wanadamu wengine na wanawake wenzako, na hata watoto, vijana, wazee, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni hayo.
Mara nyingi sasa hivi motivation speakers kuna maneno tunawaambia wanatudanganya danganya sana kwamba mimi nilianzia na hiki ama utakuwa na hiki. Unafikiri vile ambavyo tunawatafsiri sasa hivi motivation speakers ama kwa Kiswahili wanaitwaje, wahamasishaji ama ni sawa?
Uhamasishaji, yeah. Mimi naamini si sawa, kwa sababu kuwa mhamasishaji juu ya jambo fulani inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo umejifunza na vitu ambavyo umejifunza kutokana na experience yako we mwenyewe ya maisha yako na experience ya watu waliokuzunguka. Kwa hiyo kuweza kumhamasisha mtu mwingine kufanya jambo au kubadili jambo fulani au kuhamisha jambo fulani, ni lazima wewe mwenyewe kwanza uwe umehamasika juu ya jambo fulani au umeona wengine wakihamasika juu ya jambo fulani. Kwa hiyo nafikiri hiyo tafsiri inayotolewa si sahihi, hasa kwa wale wahamasishaji wa kweli, kwa sababu kuna uhamasishaji wa kusema unataka tu kumhamasisha mtu juu ya jambo fulani, ni moja au mawili, na kuna uhamasishaji wa kwamba wewe ni mhamasishaji, umepitia mambo mengi na umejifunza mambo mengi kutokana na experience ya watu wengine na maisha ya watu wengine.
Umefanya kazi zote hizo ambazo umetutajia hapo awali, lakini kuna moja umenitajia kwamba ni geologist, ni watu wa miamba. Kwa nini ulitoka huko ambayo ni kazi pia inatafsiriwa kwamba ni kazi ambazo wanaume wanafanya sana, lakini baadaye tena ukaingia kwenye mambo mengine mengine ya wanawake na ushawishi na vitu kama hivyo?
Kweli kazi ya utaalamu wa masuala kama hayo yanahusiana na nature, maanake geologist mtaalamu wa miamba, ni masuala yanahusiana na nature, yes, geography na all that. Mimi siamini hilo la kusema kwamba kuna kazi mbalimbali ambazo yani ni za wanaume tu na kazi ambazo ni za wanawake tu. Mimi hiyo siamini, hiyo kwangu haipo. Kwa hiyo narudi tena kwako kusema kwamba labda ilitokana na malezi niliyopata pia. Kwa hiyo malezi ni jambo muhimu pia hilo hapo, kwamba mimi hiyo kazi ya utaalamu wa masuala kama hayo ya miamba as a geologist, yani naona ni kazi kama kazi nyingine, kwamba nimejifunza kutoka kwa wale ambao wanafahamu namna ya kufanya hiyo kazi practically and theoretically. Kwa hiyo naona kwamba naweza, ni kwa sababu naweza, na sijaweka kwenye akili yangu kwamba ni kazi kwamba ni ya wanaume au ni ya wanawake. Hii ni kazi mtu yoyote anaweza kujifunza na akawa. Ni kama vile walivyo mainjinia. Tuna mainjinia wengi tu ambao ni wanawake.
Na wanafanya. Na sasa hivi kwanza kuna mwamko mkubwa, wanawake wanafanya kazi zile ambazo sasa kama vile unavyosema wewe kwamba jamii inafikiri kwamba hiyo kazi labda ni ya mwanaume, kwamba kuwa rais kama alivyo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi wanafikiri ni kazi ya wanaume kwa sababu ni wanaume tu waliokuwa wanapewa nafasi hiyo, na sio tu kupewa nafasi hiyo, kwamba wanafunguliwa milango kuweza kufika kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi siamini hivyo. Mimi naamini mtu yeyote anaweza kuwa kama mimi akasoma mambo ya geolojia na akawa mtaalamu wa miamba, kama ni maamuzi tu ya mtu, lakini na malezi pia ni muhimu sana. Ya kukuandaa, yani kujua, kujitambua, kujiamini na kujua kwamba naweza kufanya lolote lile ninaloamua kulifanya katika dunia hii kwa sababu uwezo unao. Kwa hiyo ni nia, unatakiwa tuwe na nia ndani. Kwa hiyo mimi silichukulii hivyo. Yani, na ningependa hata na wanawake wengine wanaonisikiliza wasikubali, na wawafundishe watoto wao, yani turudi pale tena kwenye malezi, wawafundishe watoto wao kwamba hakuna kazi ambayo inaitwa kazi ya mwanamume na kazi ya mwanamke. Hapana, kazi ya mwanamume ni kuwa mume tu, na kazi ya mwanamke ni kuwa mke. Hizo ndo tofauti zetu. Yeye anakuwa mume na wewe unakuwa mke, lakini zaidi ya hapo hakuna. Yani unayomuona anaendesha gari na wewe unaweza kuendesha gari, analima na wewe unaweza kulima, chochote kile.
Pamoja na kwamba fursa nyingi zinafunguliwa sasa hivi baada ya uhamasishaji kuongezeka sana katika jamii zetu, lakini bado tunaona kwamba uitikio ni mdogo, sio mkubwa kama ambavyo tunategemea uwe. Unafikiri ni kwa nini? Wapi tunakwama wanawake?
Mimi nafikiri si uitikio si mdogo, lakini nafikiri uhamasishaji ndio umepungua kidogo. Na uhamasishaji umepungua kutoka kwa wanawake kwenda kwa wanawake, kwa sababu naona wanaume wamefanya juhudi kubwa tu ya kuhakikisha kwamba wanawake tunapata nafasi mbalimbali tu, na lakini sasa uhamasishaji kutoka kwa wanawake kwenda kwa wanawake, kwamba sasa nafasi zipo zile za wanawake, lakini je, wewe mwanamke unayepata hiyo nafasi unawezaje kuhamasisha wanawake wenzako wapate nafasi hiyo, wengi zaidi wapite njia uliopita wewe, ili wengine wasibaki nyuma. Kwa hiyo nafikiri changamoto ni hapo tu, lakini kupungua kunatokana na hapo. Kwa hiyo kama wanawake tukasimama kwenye eneo hilo na kuhakikisha kwamba wanawake wanahamasisha wanawake wengine juu ya masuala mbalimbali, kazi mbalimbali, maeneo mbalimbali, fursa mbalimbali, hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kushindwa. Nadhani tuko kwenye njia sahihi tu. Kwa hiyo hiyo unaosema unayoiona hiyo ni kutokana na wanawake kutokuhamasisha wanawake wengine. Kwa hiyo tunatakiwa tukae vizuri.
Unafikiri kwa nini wanawake hatuhamasishani?
Nafikiri ni swala la kibinadamu zaidi, kwamba na sio tu kwa wanawake, hata na kwa wanaume ni swala la kibinadamu zaidi. Nafikiri sisi wanawake nadhani linaonekana zaidi kwa sababu sisi ndio mama wa jamii, wa familia, wa jamii nzima. Kwa hiyo jambo hilo linaonekana zaidi, lakini hata kwa wanaume lipo, na ninafikiri ni kwa sababu ile ya ushindani, yaani kwamba mwanamke unamuona mwanamke mwenzako anafanya jambo fulani, badala ya kumhamasisha na kumtia moyo na kumpa hata ya ujuzi nyingine ambazo unaziona vitu vya kuongezea afanye vizuri, wewe unawaza kwamba akifanya vizuri atanizidi mimi mahali fulani. Sasa kwa sababu unafikiri kwamba akifanya hivyo vitu vizuri atakuzidi, kwa hiyo unafanya jitihada za kuhakikisha anabaki kwenye sehemu ile ambayo unafikiri wewe kwamba akiwa pale ndio hawezi kukuzidi. Sasa hiyo ni mbaya. Kwa hiyo na sio uhamasishaji ambao unatija. Kwa hiyo hapo nafikiri ndio kuna shida. Na kama nilivyosema, narudia, sio tu kwa wanawake, hiyo na hata ni kwa wanaume pia, lakini kwa wanawake inaonekana zaidi kwa sababu sisi ni wamama wa jamii, wamama wa familia. Kwa hiyo unapohangaika sana kumzuia mwanamke mwenzako asipige hatua fulani, inaonekana zaidi kuliko mwanamume anavyojaribu kuzuia mwanamume mwenzake kupita mahali fulani. Kwa sababu wewe ni mama.
Kwa hiyo aliyetunga kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie alikosea?
Kuna ukweli ndani yake. Yaani kwa mantiki hiyo nayosema sasa, kuna ukweli ndani yake kwamba kama mwanamke hawezi kumhamasisha mwanamke mwenzake kufikia malengo fulani, kupiga hatua fulani, kufanya vizuri kwenye jambo fulani, na akahakikisha kwamba na wengine wanamfuata nyuma na akavuta na wengine juu, unamhitaji huyo mwanamke? Kwa hiyo aliyesema hivyo inawezekana alipitia experience mbalimbali ambazo zimemfikisha pale yeye kusema vile. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa anasema kitu au ameandika kitu, anakuwa kuna experience ame experience au ameiona imetokea mahali. Kwa hiyo ni mawazo ya mtu mmoja, lakini anaweza akawa na wafuasi wengi tu nyuma yake, kwa sababu ni vitu vinatokea kwenye jamii yetu. Na niseme ukweli, dada Sauda, Yaani katika swala hilo wanawake inabidi kweli tubadilike, na hasa wanawake vijana, kwa sababu ukiangalia wanawake wazee, yani wamama zetu hao wengi walikuwa hawana shida kama tulizonazo sasa hizi wanawake wa sasa hivi. Yaani wanawake sasa hivi wa karne hii ya sasa hivi na tunakokwenda, tunahitaji mno tubadilike juu ya swala hili, kwamba ukimwona
Nitaka kukuuliza, umefanya kazi na wanawake kwa muda mrefu katika mashirika ambayo umeyataja, maeneo ambayo umeyataja, na bado mpaka sasa hivi unafanya kazi na wanawake. Kwa uzoefu wako unatutafsiri vipi wanawake katika namna tunavyobeba mambo, katika namna tunavyoongoza mambo, katika namna tunavyochakata mambo, katika namna tunavyobebana na kadhalika, unatutafsiri vipi?
Wanawake sisi ni viongozi wazuri, ndo tafsiri yangu. Wanawake ni viongozi wazuri kwa sababu we are great managers, we can manage things, kwa sababu tunaweza kufanya vitu zaidi ya kimoja na tukafanya vizuri sana tu. Tunaweza kuwa na balance ambao wanaume wao hawana, wanaweza wakakosa hiyo balance. Sisi tunaweza, kwa sababu tunaweza kufanya vitu vingi hata kwa wakati mmoja na vikafanyika vizuri tu kama tukiweka nia, dhamira yetu, energy na time yetu pale, tunafanya vizuri. Kwa hiyo sisi we are great managers, we can manage things anywhere anyhow, we can do that. Na ndio maana unaona hata nyumba mara nyingi wanasema sio kwamba imeandikwa mahali kwamba nyumba ni wanawake, nyumba si ni baba na mama, lakini unasikia wengi wanasema nyumba ni mama. Wanasema hivyo kwa sababu si we are managers, we manage those homes. Na tusipo manage vizuri zile nyumba zikai vizuri na zinaanguka nyingine, kwa sababu we are managers. Na ngoja nikupe mfano mmoja ambao unaweza kuonekana kama vile ni unachekesha, lakini huwa nautumiaga sana nikiwa nazungumza hasa na mabinti wa kike, kwamba ukitaka kujua kwamba sisi ni manager wazuri wanawake, angalia hata jinsi uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwa dini yoyote ile, hata ukiwa by faith, angalia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, hata iwe ni in terms of science. Sisi ndio tunabeba kiumbe, sisi ndio tunaleta binadamu hapa. We can manage that. 9 months anakuja, anazaliwa, analetwa. Lakini hata ukiangalia uumbaji wa mwanadamu kwa imani yako yote, kwa mfano mimi ni Mkristo, ninajua naamini kwamba uumbaji wa mwanadamu alianza kuumbwa kwamba mwanamume na vitu vingine vyote. Yaani huyo Mungu, that higher power, whatever you can call it, whether it's energy and what, amehakikisha kwamba ameumba vitu vyote, ameandaa vitu vyote mpaka mwanamume amemwandaa, ndo ametuleta sisi kumanage vyote. Umeona sasa kwamba yeye alitaka manager tu, kwamba I need a manager to manage these things I've created. Kwa hiyo kaviaunda vyote, katengeneza, asema manager yuko wapi? Ah, wapo wewe uwezi peke yako, akamwambia Adamu. Kwa hiyo akaleta mwanamke, go and manage this. Kwa hiyo na ndio maana we can be able to manage. Unaweza kumanage wanyama, unaweza kumanage mwanamume, unaweza watoto.
Kila kitu. Wanasema ukitaka adui mzuri ni mwanamke, na rafiki mzuri pia ni mwanamke, na kiongozi mzuri pia ni mwanamke.
Ni mwanamke, ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Katika mambo ambayo unafanya, mojawapo ni kuhamasisha wanawake ili tupate haki sawa au nafasi sawa kama ambazo wanafanya wanaume. Kuna fursa mbalimbali zimekuwa zikitokea za elimu na kadhalika, ambapo kwa kiasi kikubwa wasichana wamekuwa wakipewa kipaumbele katika hivyo, na tunaona saizi wasichana wanafanya vizuri kulingana na ripoti mbalimbali za data mbalimbali ambazo zilikuwa zikitoka. Unafikiri baada ya muda fulani mwanaume anaweza kabaki nyuma kwa sababu sasa hivi jamii inamfocus sana mwanamke kuliko mwanamume?
Hapana, mimi sifikiri hivyo. Na ni kwa sababu mwanamke anabaki kuwa mwanamke na mwanamume anabaki kuwa mwanamume katika nafasi yake. Na ninasema hivyo kwa sababu hata mwanamke anapopewa nafasi kama hivi, tunasema kwamba uhamasishaji unahitajika zaidi na uendelee, ni kutokana pia na mwanamke ana factors mbalimbali, ukuaji wake, njia zake, malezi yake ni tofauti na mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwanamke atabaki tu kuwa mwanamke na mwanamume atabaki kuwa mwanamume, kwa sababu hakuna mwanamke yoyote navyoamini mimi ambaye anataka kuwa mwanamume. Hakuna, siamini hivyo.
Lakini katika hilo ambalo wanawake wanagombania, baadhi ya wanawake unaona kabisa kwamba anahisi ile nafasi kwamba ya 50 kwa 50 ama haki sawa, akimaanisha yeye pia ana haki kama mwanamume. Labda kwa tafsiri nyingine unaweza kutofautishia kati ya haki za mwanamke na haki za mwanamume ili mwanamke abaki katika nafasi yake.
Mimi nafikiri na ninaamini kwamba mwanamume akifika kwenye mahali aka appreciate, akathamini, aka appreciate mchango wa mwanamke kwenye maisha yake yeye, nikimaanisha yeye mwanamume na jamii nzima kwa ujumla, alafu akathamini kazi ya mwanamke kwenye maisha yake na jamii kwa ujumla, Nafikiri kabisa kwamba hakutakuwa na shida kama hiyo, kwa sababu mwanamke anachotaka, kama narudia navyoamini mimi, mwanamke anachotaka sio awe kama mwanamume. Mimi kuna wanaume wengine nikiwaangalia nasema, hey, na mimi sitaki kuwa kama mwanamume yule wa kazi gani? Tabia zake mbaya, hamna kitu anafanya kizuri. Kwa hiyo hakuna wanawake, wapo labda, lakini hakuna mwanamke mimi naamini anataka kuwa kama mwanamume. Sisi tunataka wathamini kazi zetu, wathamini na wa appreciate, wajue kwamba tunaweza kufanya kama wanaoyafanya wao na pengine zaidi ya wao na pengine vizuri zaidi ya wao. Kwa hiyo wao waki appreciate hiyo na kuthamini, sisi tutawasaidia kufikia wanafikia malengo yao, na wao watatusaidia sisi tutafika malengo yetu na tutaishi vizuri tu kama binadamu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hicho unachokisema kipo katika jamii yetu, lakini kinaweza kikaisha tu kama wanaume wenyewe wakafikia hapo, yani kwamba sasa nathamini mchango wa mwanamke, najua anaweza na nampa nafasi anaweza na appreciate kwamba anachokifanya ni vema, basi nadhani tutafikia hapo tunapotaka kufikia.
Katika eneo moja Zimbabwe uliongea na wasichana kwamba self reliance, ilikuwa mwaka 2015, kwamba elimu ya kujitegemea ni muhimu sana kwa wasichana ili wasiweze kutegemea sana wanaume. Unafikiri ndicho ambacho kinazalisha wanawake wengi wanahisi kuishi peke yao bila kuwa na wanamume ni sawa, ama maanake saa hizi single mothers ni wengi, na kwa sababu ile self reliance, yani elimu, hali ya kujitegemea tayari anayo, yani naweza nikalipa bills, naweza nikasomesha mtoto, naweza nikafanya kila kitu ambacho huenda yalikuwa ni majukumu ya baba anaweza akafanya. Unafikiri ndicho ambacho kinazalisha wanawake wengi ambao wanahitaji kujitegemea wao na sio kuishi na waume?
Hapana, mimi sifikirii hivyo na siamini hivyo, siamini kama hiyo ndio inayosababisha. Mi naamini mwanamke anapokuwa na uwezo wa kujitegemea, maanake mwanamke huyo ndio ana nafasi kubwa sana ya kuitunza hiyo jamii pamoja na huyo mwanamume mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kama mwanamke akipata fursa hizo ambazo kama unavyosema umenirecall nilivyozungumza katika, nafikiri ilikuwa ni shughuli ya wanawake Zimbabwe, ni kwamba mwanamke akipewa fursa hizo na akazitumia vizuri za kujifunza kujitegemea na akaweza kujitegemea, mwanamke yule ana nafasi kubwa ya kumsaidia huyo mwanamume pamoja na familia kwa ujumla na jamii kwa ujumla kufikia malengo yao. Kwa hiyo sidhani kama ndio inamfanya kwamba eti aweze asihitaji mwanamume kuwa ndani. Hapana. Isipokuwa changamoto ni kwamba wanawake wengi ambao wamefika kwenye nafasi hiyo ya kuweza kujitegemea na kufanya na kuendesha maisha yao wenyewe, kutunza watoto peke yao, wanaume wamewaachia kufanya hizo kazi kwa sababu ni kazi zao. Of course kwa jamii yetu hasa ya Kiafrika, nasemea kwa sasa Kiafrika, na kama nilivyokuambia mimi ni mmoja wa majumui wa Afrika, yani kwamba wanaume wengi wanaamini hivyo, na sio wanaume tu, hata wanawake, kwamba shughuli nyingi ni kwamba ni za wanaume. Hii kazi ni ya mwanaume, kulea watoto, kutunza jamii, kufanya masuala mbalimbali ya kujitegemea kwenye jamii ni mwanamume. Ehe, wanasahau kwamba hata na ile ya kumanage home pale ni kazi ile. Lakini haiweki kama kazi. Kwa hiyo wale wenye mtazamo huo ambao sasa wanatakiwa wabadilike sasa hivi ndio wanaweza kufikiria hivyo kwamba sasa nina kila kitu namhitaji mwanamume wa nini, kwa sababu anafikiri kwamba kuweza kujitegemea basi hamna nafasi ya mwanaume. Nafasi ya mwanamume inabaki pale pale. Mwanamume anabaki kuwa mwanamume na mwanamke anabaki kuwa mwanamke, nafasi yako inabaki pale pale, isipokuwa maisha yanakuwa ni mepesi zaidi, kwa sababu unaweza kumsaidia yule kufikia malengo fulani katika jamii na katika familia, na yeye anaweza kukusaidia wewe kufanikisha vitu vyako ambavyo ungependa kufanya, hata ndoto zako, na pia hata kukusaidia kusaidiana wewe kufanya ile kazi yako, na wewe pia kuwa nyepesi ya kumanage nyumba yako na hata jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sidhani.
Unafikiri mwanamke bado anahitaji kuendelea kuwezeshwa?
Ndiyo dada Sauda, mwanamke bado anahitaji kuendelea kuwezeshwa tena kwa viwango vya hali ya juu kabisa kabisa kabisa, anahitaji kuendelea kuwezeshwa kwa sababu ni ongoing thing, yani ni kitu ambacho endelevu. Sio kama kitu umemwezesha mwanamke, umewezesha wanawake 100 jana, leo umemaliza wale 100, hapana. Yani ni kitu endelevu. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa waendelee ifanyike jitihada za makusudi kabisa, yani kwenye hasa nataka kusema kwenye sekta mbalimbali, hasa kwenye sekta ya elimu. Hiyo ndio muhimu zaidi, kwa sababu mwanamke anapopata elimu anabadilisha mtazamo wa fikra zake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanawake wanahitaji kuwa na fikra mpya na kuwa huru fikra. Maana kuna wengine
Lakini sasa hivi wanawake wanafanya vizuri, wasichana ukiangalia kwenye upande wa elimu Kuanzia ngazi za primary mpaka sekondari na kuendelea, unakuta wanaofanya vizuri sana ni wanawake. Unafikiri kuna haja ya kuhamia kwa wanaume?
Hapana. Wanawake wanahitaji kuendelea kuwezeshwa kwenye sehemu mbalimbali, kwenye sekta mbalimbali, na hasa hiyo ya elimu uliyosema, kwa sababu takwimu zinaonyesha vizuri, na nilikuwa nasoma juzi hapa takwimu za RIPOA ni nzuri hata kwenye elimu. Wanawake wanapewa nafasi mbalimbali, na kama unavyosema wanawake wanafanya vizuri sasa hivi, wako sehemu mbalimbali, ikiwa wanahitaji kuendelea kuwezeshwa kwa sababu bado changamoto zipo, na kama hivyo unavyosema, ndio maana unaona kama vile uhamasishaji umekuwa kama vile umepungua. Sio kwamba umepungua kwa sababu tumeshawezeshwa, tumefika mwisho, hapana. Yaani wanawake wanatakiwa kuendelea kuwezeshwa katika sekta ya elimu, hata katika mila na desturi zetu. Maana mpaka dakika hii unakuta kuna wanawake hawawezi hata ku own a land. Kuna wanawake hawawezi kumiliki ardhi. Sasa lazima swala la kuwezeshwa wanawake kutambua kwamba kumbe naweza kumiliki ardhi, kumbe kuna sheria zinaruhusu kumiliki ardhi, kumbe kuna nafasi ya mimi kufanya hivi na vile. Bado tunahitaji elimu.
Hasa maeneo gani? Maanake kwa mjini mtazamo ukiuona tayari ama fikra ukiziona ama mawazo ukiona ya watu ni kwamba tayari wameshahamasika. Unafikiri wapi hasa nguvu inabidi ielekezwe?
Nguvu inatakiwa ielekezwe vijijini, lakini pia nguvu zaidi inatakiwa ielekezwe mjini, kwa sababu mjini tatizo sio kuhamasishwa tu au kuwezeshwa tu, tatizo ni kwenye kubadili fikra, kwamba wanawake wengi wa mjini wanatakiwa kusaidiwa kubadili fikra zao, kwa sababu wao wakibadilika fikra zao inakuwa rahisi hata kuwawezesha hao wa vijijini na kuwahamasisha kwamba wabadili nani fikra zao. Lakini kama huku kuna shida ya Afrika, then kwa hiyo mimi nafikiri inatakiwa nguvu zaidi mjini, lakini na nguvu kijijini. Lakini tukianza vizuri hapa tukabadili fikra za wanawake hapa mjini, itakuwa kazi rahisi sana huko vijijini, kwa sababu tutaenda wenyewe vijijini na kuambia jamani, wanawake, hali ninafanywa hivi nafanywa vile, na sisi
Lakini ulizungumza wanawake hatupendi kuvutana sehemu hizo. Sasa tunafanyaje hapo?
ndo tunatakiwa tubadilike, dada Sauda, na hii iwe message kwa wote. Na wanawake nataka wasikie, wanawake naomba mnisikilize, wanawake wenzangu. Kama wewe ni mwanamke mahali popote, ukiona mwanamke mwenzako amepata fursa ya aina yoyote mahali popote, au kuna uwezeshaji mahali popote, au amewezeshwa, muhamasishe yule mwanamke aendelee mbele na avute na wengine. Usipofanya hivyo, ukafikiri yule mwanamke anaweza peke yake, haitawezekana. Umoja ni nguvu, na hiyo ndio itakayotusaidia. Tukishirikiana tukafanya vitu kwa pamoja, tutafika mahali ambapo tunataka tufike. Hatutakuwa kama complete 100% kama wanaume, lakini tutafika mahali fulani na tutaweza kuwasaidia wanaume hao hao na jamii yetu kwa ujumla. Lakini tusaidiane. Ukimwona mwanamke mwenzako anafanya kitu, msaidie kwa mawazo, kwa matendo, msaidie kwa maneno yako ya busara na hekima, msaidie. Sio tena unaanza kutafuta namna ya utafanyaje uzuie tena. Hiyo tunaomba tuache kabisa wanawake, hatutafika mahali popote tukifanya hivyo.
Haya, mtazamaji wa Kidani, umemsikia Emma kwa kauli hiyo ama kwa message hiyo kwa wanawake wote ambao wanatuangalia, hata pia wanaume, kuwapa nafasi wanawake ili kuendelea kufanya vitu vizuri, kufanya mambo mazuri, kumanage vitu vizuri ili dunia iendelee katika haki na usawa. Katika nchi ambazo umezunguka na kufanya kazi vizuri na wanawake, unafikiri ni nchi gani ambayo ukilinganisha na Tanzania, ni nchi gani ambayo wanauelewa mkubwa wa masuala ya usawa wa kijinsia?
Hilo swali lako ni sio jepesi na wala sio gumu. Kwa experience yangu mimi kama mimi binafsi, hakuna mahali popote pale ambapo hakuna changamoto ambapo unapofanya kazi na wanawake. Changamoto zipo, lakini mahali ambapo pana uhamasishaji mkubwa, yani kwamba wanawake wanajielewa na mwanamke anaelewa kwamba mwanamke mwenzangu akifanya jambo fulani ni mimi nimefanya. Yani kama mwanamke anafahamu mwanamke mwenzake ndio yeye, kama mimi nilivyokuambia I'm every woman, ni kwa sababu experience zetu zinafanana. Sasa duniani kote wanawake experience zetu zinafanana, zitofautiani sana. Lakini mahali ambapo niliona kwamba kuna uhamasishaji kidogo, mwanamke anajielewa na anaweza kumhamasisha mwanamke mwenzake afanye vizuri, nafikiri niseme ni Zimbabwe. Katika experience yangu nimeona wanawake kule, anajua mwanamke mwenzake akifanya kitu ni yeye ndo amefanya, akianguka na yeye ndo ameanguka, akiweza na yeye ameweza. Na tukiwa na mindset ya namna hiyo, kote duniani na sio Tanzania tu peke yake, Afrika bara zima, tukawa na mindset hiyo, nafikiri tutapiga hatua kubwa sana, kwa sababu hiyo itawezesha pia hata na ile unaosikia sasa hivi kwamba watoto wetu wanapitia changamoto nyingi. Kama sasa mwanamke anajua kwamba mwanamke mwenzake ndo yeye, ina maana hata mtoto wake yule mwanamke mwenzie ni mtoto wake na yeye pia. Yani kwa hiyo vitu vingi vitakuwa ni rahisi na vyepesi kufanya. Kwa hiyo experience yangu mimi ndio imenifundisha hivyo, ile utambuzi wa watu kujitambua. Nafikiri wanawake kule wenzetu wametambua kwamba mwanamke mwenzangu yule ndio mimi. Kwa hiyo experience yake ni yangu, akianguka mimi nimeanguka, akipanda nimepanda. Kwa hiyo wana namna ambayo wanaweza ya kubebana. Kwa hiyo nafikiri na sisi tuiapply hiyo na tutapiga hatua tu. Na wanaume wako pale, unajua wanaume wanapataga chansi za kutuweza, na hata unaweza ukasema wengine hawasapoti kwa sababu kuna mwanamke mahali fulani anayesababisha huyo mwanamke asisapotiwe. Yaani ni always ni mwanamke tu, kwamba wewe usipomsapoti mwanamke mwenzio, mwanamume hawezi kufanya chochote. Kwa sababu wewe umeshamwambia kwamba haina maana kusapoti huyo mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ni wewe, mwanamke yule ndio wewe, mwanamke wewe.
Kabisa. Tulizungumzia swala la vijana na utofauti wao wa sisi wa mama wa siku hizi ama wa mama vijana wa siku hizi na wamama wa zamani, namna walivyokuwa wanabebana na kunyanyuana na kupendana. Unafikiri nini kifanyike ili vijana ambao ni zao la sasa hivi baada ya miaka kadhaa tubakize historia nzuri kama sisi ambavyo sasa hizi tunawasimulia vizuri kina bibi zetu au mama zetu?
Nafikiri sisi kwanza la kufanya ni kuthamini mchango wa wanawake hao au wazee wetu hao, wako majumbani mwetu huko, wako vijijini, kuthamini mchango wao, kusikiliza hekima zao. Na anaposema hekima, manake yule ni mama, mtu mzima, mzee, ameishi miaka mingi, wanavyosema kwamba amekula chumvi nyingi, kwa hiyo na mambo mengi amepitia, anayajua mabaya na mazuri. Sisi tunatakiwa kwanza tuthamini hilo, alafu tutafuta muda kama wanawake vijana, tunakwenda kwa hao wamama wazee na kujifunza kutoka kwao kwa kuwasikia wanasema nini, walipitiaje, walisolve vipi matatizo yao, au walifanikiwa vipi katika shughuli mbalimbali walizokuwa wanafanya. Tukifanya hivyo na kwenda kila wakati kutafuta hekima, kwa sababu ukizungumza na wamama wengi wazee wa zamani wanakuambia kabisa kwamba wao kilichowasaidia zaidi walikuwa wanarudi kwa elders wao, yani wanakwenda kutafuta hekima kule na busara, kwamba anataka kufanya kitu kiwe kizuri au kibaya, lakini anakwenda kuuliza mama, mtu mzima mzee, nyie mlifanyaje? Sasa tukiendelea na hiyo, hata sasa hivi hata wanawake ambao wako kwenye sekta mbalimbali, uwe geologist, uwe engineer, uwe kiongozi wa aina yote, uwe waziri, jaribu kurudi na kwenda kwa wazee wa zamani, wanawake wenzio ambaye anaweza kuelewa na kutambua nini unapitia, kiwe kizuri au kibaya. Msikilize, mwambie mi hiki na hiki kinaendelea hivi, wewe unafikiri kwa wakati wako ungefanyaje au nini? Kwa hiyo nafikiri turudi nyuma tutafute hekima na busara za wazee wetu kwa mtindo wetu. Tukifanya hivyo tutaweza tu, wanawake hatushindwagi kitu. Mungu ametupa uwezo, ni kama nilivyosema, sisi ni manager wazuri kabisa, tunajua namna ya kubalance vitu, kwa hiyo tunaweza.
Tanzania tuna rais mwanamke na tumempokea vizuri sana, na kwa pamoja tulishangilia na bado tunaendelea kumuunga mkono. Unafikiri kwa kupata rais mwanamke na viongozi mbalimbali ambao ni mawaziri sekta mbalimbali wanawake, ile dhana ya kwamba ya mwanamke ile dhana ya kuna zile mila na desturi ambazo hazimkubali mwanamke, unafikiri zimeanza kuondoka Tanzania?
Katika vitu ambavyo nimevitamka nimesema kwamba katika changamoto ambazo naziona na nafikiri inabidi zishughulikiwe, na zinashughulikiwa na nani? Na mwanamke mwenyewe. Nilisema ni kwenye swala hilo la mila, kwa sababu hata katika mila na desturi zetu nyingi katika makabila mengi tu, hata niseme kwa upande tu wa Tanzania peke yake, ukiondoa ukiachia dunia nzima, ni kwamba katika mila na desturi zetu wanawake ndio wanaofuata sana hizo mila na desturi kuliko hata wanaume. Hata ukienda kuwauliza wanaume, wanawake ndo sana, shangazi yake fulani, mama yake fulani, mama mkwe fulani, mama mjomba, yani ni hivyo, ni wanawake ndo tunazifata vizuri, kwa sababu na mwanamke akielewa kitu huwa we are emotional, wanasema anakifanya yani kwa moyo wake wote, roho yake yote, akili zake zote. Kwa hiyo swala hilo la kwenye mila ni changamoto, na naweza nikasema ni tatizo, kwa sababu wanawake Tunabidi tulitafakari na tukae chini na kama nilivyosema, tukikaa na wazee wetu wa zamani wakatueleza wao walikuwa wanafanya nini na nini kinaweza kikafanyika kwa sasa hivi, kwa sababu kuna mila nyingine ambazo hatuwezi kuendelea nazo kwa sasa hivi, kwa dunia sasa hivi ilivyo, inabidi kubadilika. Lakini tunabadilikaje? Sio unabadilika kwa kuondoa misingi yote ile mizuri, unabadilika kwa kuondoa yale ambayo hayawezekani kuendelea kufanyika. Kwa hiyo mila na desturi, hapo kwenye mila tuna kazi kubwa ya kufanya. Ni kazi, naita ni kazi nyingine ya kufanya ili kurekebisha, ili kukaa vizuri, ili mwanamke na mwanaume wanaweza kuishi pamoja na watoto na jamii yote kwa ujumla bila ya kutofautiana au kubaguana eti kwa sababu ya mila. Kwa hiyo tuna kazi.
Sawa. Sasa kwa experience yako na kazi ambazo unazifanya na wanawake na kwa ujumla wao, unafikiri itatuchukua muda gani sisi kufika mahali tunapotaka kama wanawake katika kila sehemu, elimu, siasa, uchumi na kadhalika? Unafikiri itatuchukua muda gani kwa vikwazo vyote ambavyo pia umevitaja?
Mimi nadhani niondoe vocabulary haiko kwangu. Unajua mimi ni mtu wa misimamo na imani, ni mtu ambaye niko makini sana na naamini vitu ambavyo naamini. Mimi nafikiri hiyo niliondoe katika vocabulary yangu. Mimi sifikirii kwamba ni lini tutapata, hata even if it takes forever, lakini ni lazima tuweze ku achieve vitu fulani because we have not achieved yet. Yani even hiyo tunazungumzia kwamba empowerment, women empowerment, we have not achieved yet. It's a going on thing. Kwa hiyo mi nafikiri ni kwamba hata ikichukua milele, amina, haijalishi, sisi tutaendelea tu. Kwa hiyo niwe ni kitu endelevu, kwamba tusiseme kwamba itachukua kitu fulani au itatupasa tufanye kitu fulani ndio tufike mwisho, kwa sababu hakuna mwisho. Sisi ni binadamu, tuendelea kuishi, tutakuwepo. Baada ya sisi kuondoka watakuja watu wengine, kizazi kingine. Kwa hiyo inatakiwa iwe kitu endelevu. Kwa hiyo niseme ni harakati ambazo zinabidi ziendelee tu, ni endelevu. Kwamba na harakati hizo naomba nirudie tena, maana najua wanaume watakuwa wanaangalia hichi kipindi pia, dada Sauda. Naomba nirudie. Harakati hizo sio kumfanya mwanamke awe mwanaume. Sisi hatuwezi kuwa kama wanaume, wala hatutaki. Sisi tunataka tubaki kuwa wanawake na nyinyi mbaki kuwa wanaume, lakini mthamini tunayoyafanya na tunayotenda na misaada tunayowapa, na ujuzi tuliopewa na uwezo tuliopewa, na mu appreciate. Basi tutaishi vizuri tu na nafasi hizo zitakuwepo.
Zitakuwepo. Lakini kitu ambacho wanaume wengi ambacho ukikutana nao wakiwa wanaongea sema, kwa mfano wanafanya vipindi vya wanawake, wanambia wewe mwanaharakati, wewe sikuwezi. Yaani tunaonekana kama ni watu tulioshindikana ama ambao tunaoshindikana ama tutakaoshindikana kabisa na kizazi. Sasa ile dhana tunaitoaje kwao ili tuonekane kwamba sisi ama nyinyi mnafanya vitu vizuri na sio kwamba mnataka kuchukua nafasi zao ama kujifanya nyinyi ni wanaume. Tunafanyaje? Kwa sababu tayari mwanamke ni adui yako, lakini pia mwanaume anakutafsiri tofauti.
Ngoja niseme hivi. Kwanza dada Sauda, mwanamke hawezi kuwa adui yako hata siku moja ninavyosema, kwa sababu mwanamke mwenzako ni wewe mwenyewe, si ndio? Kama nilivyosema. Ila mwanamke anaweza akafanya uadui kama anataka, na pale atakapoamua kuto kukusapoti wewe mwanamke mwenzako na kukuhamasisha na kukutia moyo na kukusaidia, hapo ameamua. Sasa hilo ni swala binafsi, ameamua. Yesu adui, lakini ameamua kufanya uadui. Umenielewa? Kwa hiyo tukifanya hivyo ndo tutashindwa. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba mwanaume wanaojisikia vibaya kwamba mwanamke anazungumza sana mambo ya swala ya juu ya wanawake, wathaminiwe, sijui waheshimiwe, wafanyeje, wawezeshwe. Mimi na mashaka juu ya mwanamume huyo kama yuko vizuri kweli, kwa sababu mmoja wa wanawake hao ni mama yake, ni shangazi yake, ni binti yake. Mimi sidhani kama hata na wanaume kwamba kama wapo ambao wanafikiri hivyo kwamba yeye ni mwanaharakati. Kwanza kuwa mwanaharakati maana yake nini? Si jambo baya. Kuwa mwanaharakati maana yake ni mtu uko kwenye process, uko kwenye hatua ya kufanya kitu vizuri, ya sio tu kufanya kitu vizuri na kwa usahihi na kwa usafi, labda uaminifu na uzuri, lakini pia na kusaidia watu wengine walione hilo na walifanye kama unavyolifanya. Ndio maana harakati sio kitu kibaya, lakini unajua watu kwa sababu ukiweka muda wako mwingi, muda wako na energy yako, yani kwa ajili ya jambo fulani wanaita, yani wanaona ni kitu why, kwa nini ameweka muda wake na energy yake hapo, kwa hiyo sio kitu kizuri, hapana. Kitu kingine ambacho nataka niseme pia juu ya wanawake, Mimi naamini kwamba wanaume wengi wanaokuwa na wasiwasi au mashaka juu ya mwanamke kuwa katika harakati za kumkomboa mwanamke mwingine, anaona kama wanafanya too much, ni kwa sababu sisi wanawake tuwe na kiasi, hata na sisi tunaokuwa katika njia hiyo, kwa sababu mimi naamini chochote unachokifanya ukipita kiasi it's harmful, lazima kiwe kina madhara, hata kikiwa kizuri. Hata ndio hiyo unaambiwa hata kama unacheka, lakini ukicheka ukapitiliza kuna tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo hata na sisi tunapokuwa tunafanya hizo harakati za kumfanya mwanamke athaminike, awezeshwe, asaidiwe, ainuke ili aweze kumsaidia mwanamume na watoto wake na jamii vizuri, tuwe na kiasi katika njia hizo, kwa sababu harakati ni njia unazotumia kufanya. Unatumia nini? Voice yako, sauti yako, matendo yako, maneno yako, unapita wapi? Tuwe tuna kiasi. Sasa nafikiri kuna wanaume wamepata experience na wanawake ambao walikuwa kwenye harakati hizo, lakini walikuwa hawana kiasi. Kwa hiyo kutokana na, kwa sababu ukipita kiasi unatoka kwenye sehemu yako. Kama ni mwanamke unakuwa sio tena mwanamke tena. Umeshapita. Yaani ukijikuta uko kwenye position ambayo wewe hata wewe mwenyewe huoni kama wewe ni mwanamke, basi ina maana wewe umepita kiasi. Sasa hatutakiwi tutoke huko. Ubaki kwenye nafasi yako kama mwanamke, mwanamume abaki kwenye nafasi yake. Alafu unaendelea kuhakikisha harakati hizi zinaenda. Jamani, I'm here. I wanted to transform maisha ya mwanamke mwenzangu. I want to transform maisha ya nyinyi wote kwa jamii kwa ujumla. Nisaidieni, niwasaidie, tusaidiane. Basi na inawezekana kabisa. Hakuna kitu kisichowezekana, ni maamuzi, watu wakiamua wanafanya.
Wanafanya. Kwa kumalizia, mtoto wa kike afanyeje kwa sasa hivi ili afikie malengo yake regardless, pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinamkinzana au zinamrudisha nyuma, afanye nini afikie malengo yake? Wewe kama mmoja wa wasichana ambao tayari umetimiza ndoto zako through your experience.
Kwanza ndoto sijatimiza, bado zinaendelea. Unajua naota, naendelea kuota
Lakini at least kwa experience ile, kwa fursa ambazo umezipata na maeneo ambayo umepita, tayari unaona kwamba kumbe wasichana wanahitaji kufanya jambo fulani.
kwa sababu naishi kwa experience.
Sasa ili msichana afanye yale ambayo umewahi kuyaona katika mazingira, maeneo ambayo umepita ama taasisi ambazo umezitumikia, nini msichana anatakiwa afanye afike kule ambako nyinyi kama wanaharakati mnapigania msichana afikie kule?
Kwanza mimi nafikiri kwanza anachokitakiwa kukifanya binti huyo kufikia malengo kama binti wa kike anaweza kufika na atafika tu akizingatia tu mambo machache tu. Kwanza watu nasikia wanasema kujitambua, kujitambua. Mimi nafikiri la kwanza ni kuamua. Unatakiwa binti wa kike afanye maamuzi yeye mwenyewe tu, afanye maamuzi kwamba mimi bwana nina lengo langu fulani, nina jambo langu fulani, na hatua yangu fulani nataka niifikie. Anaamua yeye kama yeye kwanza. Akishaamua yeye, la pili nafikiri ni kutazama watu wengine waliofanya. Hiyo unasema sasa kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao na wewe wao walikuwa wanataka kupiga hatua kufanya jambo fulani la maana kwenye maisha yao au lenye umuhimu kwenye jamii au la kuwasaidia watu wengine, walifanyaje, walipita njia gani? Na nataka nifafanue kwenye hili la kutazama watu wengine, sio kwamba umtazame ni lazima uwe karibu na huyo mwanamke kwa sababu nadhani utaniuliza dada Sauda, sasa je, wale ambao hawataki kusaidia anaona wewe kwa nini?
Hawako karibu.
Sasa sio lazima uwe karibu na huyo mtu. Kujifunza kutoka kwa watu wengine na kusoma pia, kwa sababu unajua reading is traveling. Wanawaambia watu reading is traveling. Sio lazima uexperience wewe au uwe karibu na yule aliye experience. Unaweza ukasoma tu mahali. Jamani, mimi namjua Sauda. Sauda amefanya nini? 1, 2, 3. Ukasoma. Kusoma sio lazima usome kwenye kitabu. Unaweza ukasoma kutoka kwa mtu mwingine anayemfahamu Sauda. Bwana Sauda alifanya hivi na hivi na hivi, mimi namjua. Na mimi ngoja na mimi nataka nijaribu. Kwa hiyo ni maamuzi. Mabinti wanatakiwa waamue, wafanye maamuzi kwamba mimi bwana nataka maisha yangu yawe hivi. Aamue yeye mwenyewe. Yesi anaona jinsi alivyo na nini anataka na ana ndoto zake, kwa hiyo aamue. Kwa sababu na ninavyosema aamue maana yake awe na ndoto na aote. Na napenda nisisitize hili hata kwa wanawake wote, yani wa umri wowote. Yani kuota hakunaga mwisho. Yani as long as unavyoona unaendelea kuishi, unaamka asubuhi, unaweza ukaota unataka kufanya nini, ukaongeza kitu kingine, kwa sababu tunapoongeza umri na vitu kuna vitu tu ambavyo tunabadilika, tunavidiscover hata kuhusiana na sisi wenyewe. Kwa sababu tunakuwa tunabadilika.
Kwa hiyo na mazingira pia yanabadilika. Kwa hiyo endelea kuota, endelea kuota. Usije ukafika kwenye umri fulani ukasema basi mimi hapa nimekwisha, sioti tena, sitaki kufanya kitu chochote. Hapana, mimi kiukweli nimezunguka duniani katika kazi zangu nyingi tu na wanawake, na nimeona wanawake mpaka miaka 60, 70 anafanya ndoto yake. Unamwambia huyu umeanza lini? Nimeanza nikiwa na 65. 65 Ameshaanza ambapo huku nyumbani, ambapo huku nyumbani ni mama shaka nyumbani anasema basi mimi nitakuwa tu home manager.
Unajifunika shuka.
My is the best home manager. Nitakuwa tu hapa, sina tena ndoto nyingine. Lakini sio kweli, wanakuaga na ndoto. Sasa mimi nawahimiza tu mabinti wa kike na hata wazee wa mama wengine wa umri wowote, ota, endelea kuota, na kile unachokiota ukiweza kukiimagine it is possible. Na fanya maamuzi. Kisha kiota tu ukafanya maamuzi, sasa unaanza kupiga hatua zako. Unaanza kupiga hatua zako. Unaanzaje? Ndo kama hivyo nilivyosema, unaangalia wengine waliotangulia na kuangalia kuna namna nyingi. Unaweza ukasoma tu. Ukamsoma mtu ukajua alifanya hivi na hivi, ngoja na mimi nijaribu ili hivi. Alafu kitu kingine, siri ya mafanikio ni kwamba wewe utakapoweza kupiga hatua moja, hii jaribu na mtu mwingine aliye nyuma yako apige hatua uliopiga wewe, ndio utaweza. Kwa sababu mara nyingi ukiwa unataka kufanya jambo kulifanikisha kwenye maisha yako, ukiweza ilo kufanikisha jambo la mtu mwingine kwenye maisha yako, la kwako linakuwa jepesi. Kwa sababu una learn kutokana na kile kinachoendelea kwa yule mtu mwingine unayemsaidia, na wewe unasema kumbe ni njia. Ndio maana narudia tena, sio lazima kila kitu mwanamke experience, yani kwamba ukiona kitu lazima ni experience. You can learn from other people's experience. How? By wewe mwenyewe kujitoa, kuwasaidia watu wengine. Ukiwa unawasaidia wale, na wewe unakuta na huku unapata njia za kuweza kupiga wewe hatua yako na kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaposaidia watu wengine na sisi tuna yeah.
Emma amemaliza vizuri sana. Kama unafanya kitu ambacho unahisi hakimsaidii mtu mwingine, basi hiyo sio kazi ama hakina mafanikio sana, kwa sababu inapendeza pale ambapo unafanya kitu basi kinamnufaisha mtu mwingine au kinamfurahisha ama kinamwendeleza ama kinamtibu kwa namna yoyote ile, mahali popote ambako wewe upo. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaingia katika kibubu. Yes, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na katika kibubu hii leo bado tunaendelea kumwangalia Coach Basanga na vipengele ambavyo anaendelea kutupa namna ambapo unaweza ukatengeneza fedha ama mahali ambapo pesa inapatikana, na leo anakuja na hii.
Karibu kwenye Kidani. Leo ni siku nyingine tena na mimi Coach Basanga, na tunaendelea kuzungumza juu ya sehemu ambayo fedha imejificha. Lengo langu ni kukupa wewe ambaye unanitizama mwanya au njia au mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia usikae nyumbani, lakini upate mahali ya kusema sasa naenda kuitafuta fedha, lakini nitaitafuta kwenye maeneo gani? Na katika maeneo yote ambayo nimezungumza leo, tunamaliza kwa kuzungumzia maeneo mengine ambayo nina imani kama umefuatilia Kidani basi utakuwa umejifunza juu ya maeneo mengine, na sasa unaweza ukachagua eneo gani ambalo wewe unaweza ukalifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba unasonga mbele na unaweza kujiingizia, kujiinua kiuchumi. Sasa sehemu nyingine ambayo fedha imejificha ni kwenye sehemu ya maono, vision. Maono. Unaona kitu gani? Nataka nikupe historia yangu mimi, naweza ikakusaidia kuhakikisha kwamba unasonga mbele na unafanikiwa sana kiuchumi. Wakati niko chuoni nilikuwa nasikia sana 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 watu wengi wanalalamika kwamba Watanzania wengi hawana desturi ya kuweka akiba, hasa vijana, kwamba vijana wengi hawana desturi ya kuweka akiba, vijana wengi hawana desturi ya kuweka akiba, vijana wengi hawana desturi ya kuweka akiba. Mimi nikapata maono, nikapata vision kwamba nitengeneze kitu ambacho kitasaidia vijana wengi. Nikatengeneza kitu kinaitwa Basanga Personal Development Center. Ile ilikuwa ni center ambayo niliona kabisa kwa namna moja au nyingine inaweza ikawasaidia vijana wengi sana kuwainua kifikra, kuwapambanua kifikra. Kwa kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwafundisha vijana. Kitu kikaja kwenye akili yangu kwamba nitengeneze vision ambayo itaweza kusaidia vijana wengi, na nina imani kubwa kwamba vijana hawawezi kuisha. Kwa hiyo Nikatengeneza wazo la kuwasaidia vijana, kuwafundisha vijana juu ya masuala ya ujasiriamali, masuala ya fedha, masuala ya kujitambua. Kwa hiyo center ikaanza pale. Ikaanza, ikakua, ikaenda, ikaenda, na baadaye tukatengeneza kitu kinaitwa Youth Empowerment and Mindset Change, au taasisi ya ubadili wa ufikiri na uwezeshaji kwa vijana. Leo nataka nikwambie lile wazo ambalo, yale maono ambayo niliyaona kwa vijana leo yamekuwa makubwa na yananipatia pesa. Kwa hiyo nikatoka kwenye kuajiriwa serikalini, nikaingia kwenye kuhakikisha kwamba nawahudumia vijana wengi kwenye mafunzo mbalimbali, na wao au wazazi wao wananipatia mimi pesa. Kwa hiyo ilinipa nguvu ya kutoka kwenye sehemu ya ajira ya serikali, na leo mimi nimejiajiri na ninajiita mjasiriamali jamii. We mwenzangu ambaye unanitizama, unayo nafasi ya kutengeneza vision. Unaona nini? Wapi unaona kwamba ukifanya kitu baada ya muda fulani watu watakupatia pesa? Ukifanya kitu fulani watu watakupatia pesa? Au wewe unaona miaka 5 ijayo dunia itakuwa wapi? Kutakuwa kuna changamoto ya nini? Ile changamoto ambayo unayoiona kwenye dunia kwamba hii changamoto nikiitafutia suluhu kwa miaka 5 inayokuja itakuwa ni ile suluhu, itakuwa wewe inakusaidia kuweza kupata pesa. Unaweza ukawa uko kwenye kijiji, lakini unaona kabisa kwamba kile kijiji kina shida ya maji. Unaweza ukawa na vision ya kutengeneza kisima endelevu, alafu baadaye ukasupply maji. Unaweza ukawa sehemu ambayo hakuna umeme, ukatengeneza vision ya kuleta umeme maeneo yale na watu wakakupatia pesa. So unaweza kutengeneza vision ya aina yoyote ambayo ile vision ikija kutokea, yani yale maono yakija kutokea, yanaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba wewe unapata fedha. Kwa hiyo kwenye vision, kwenye maono kuna fedha ambayo leo ukiamua kuanza kutengeneza maono ya aina yoyote ambayo uko nayo, ambayo mbeleni yatasaidia watu, yataokoa maisha ya watu, yataboresha maisha ya watu, yatainua biashara za watu, yatasaidia jamii kwa namna moja au nyingine, jamii haitakuwa na cha kupinga zaidi ya wewe kuweza kukupatia pesa, na mwisho wa siku utajikuta una fedha za kutosha. Mimi naitwa Coach Basanga, Life Coach and Business Consultants. Tukutane siku nyingine tena, usiache kuangalia Kidani ili uendelee kujifunza mambo mengi kutoka kwangu. Kwaheri.
Asante sana Coach Basanga. Na kwa kumalizia siku ya leo katika kidani chetu tunamvalisha kidani mama huyu ambaye anakuja hapa na simulizi yake Gilbert Johannes.
Malala Yousafzai, ambaye mara nyingi hujulikana kama Malala, ni mwanaharakati wa elimu kwa wanawake kutoka nchini Pakistan. Anajulikana kwa utetezi wa haki za binadamu, hasa elimu ya wanawake na watoto katika bonde la Swat huko kaskazini magharibi mwa Pakistan. Mwanzoni mwa mwaka 2009, wakati huo Malala akiwa na umri wa miaka 12, aliandika simulizi iliyoelezea maisha yake wakati wa kundi la Tehrik-e-Taliban likifanya uvamizi katika eneo la Swat huko Pakistan. Hapo awali kundi lililojulikana kama Tehrik Taliban Pakistan lilikuwa limepiga marufuku wasichana kwenda shule. Utetezi wake uliibua harakati kote ulimwenguni. Msimu uliofuata, mwandishi wa habari Adam B. Ellick aliandika makala katika gazeti la New York Times kuhusu maisha yake wakati jeshi la Pakistan lilipokuwa likiingilia kati katika eneo hilo. Alipata umaarufu kupitia mahojiano kwenye vyombo vya habari kama vile magazeti na runinga, na aliteuliwa kuwania tuzo ya amani ya watoto ya kimataifa na mwanaharakati Desmond Tutu. Mnamo tarehe 9 Oktoba 2012, akiwa ndani ya basi akitokea shule, Malala na wasichana wengine wawili walipigwa risasi na kundi la Tehrik-e-Taliban Pakistan, likiwa ni jaribio la kumuua ili kulipiza kisasi kwa wanaharakati wake, huku mtekelezaji wa tukio hilo akitoroka baada ya kutimiza adhma yake. Malala alipigwa risasi kichwani na kisha kupelekwa katika taasisi ya magonjwa ya moyo akiwa amepoteza fahamu na akiwa katika hali mbaya, lakini baadaye hali yake iliimarika vya kutosha na kuweza kuhamishiwa hospitali ya Malkia Elizabeth huko Birmingham nchini Uingereza.
Jaribio la kuondoa maisha yake likasababisha mataifa mengine kujitokeza kumpa msaada. Mnamo Januari 2013, idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle iliripoti kuwa Malala anaweza kuwa kijana maarufu zaidi ulimwenguni. Wiki kadhaa baada ya jaribio la mauaji, kundi la makasisi 50 wa Kiislamu nchini Pakistan walitoa fatwa dhidi ya wale waliojaribu kumuua, huku kundi la Tehreek Taliban Pakistan likishutumiwa kimataifa na serikali, mashirika ya haki za binadamu na vikundi vya wanawake. Maafisa wa kundi hilo la Tehreek Taliban Pakistan walijibu lawama hiyo kwa kumshutumu zaidi Malala, wakionyesha mipango ya uwezekano wa jaribio la pili la mauaji ambalo waliona lilikuwa ni la haki kama wajibu wa kidini, lakini matamko yao yalipingwa zaidi na mataifa mbalimbali kote ulimwenguni. Baada ya kupona, Malala alikuwa mwanaharakati mashuhuri dhidi ya haki ya kupata elimu. Baadaye alianzisha mfuko unaojulikana kama Malala, ambalo ni shirika lisilo la faida, na Shiza Shahid ambaye ni mjasiriamali, mwanaharakati wa kijamii, mwekezaji na mwelimishaji. Mnamo 2013 aliandika simulizi iliyokwenda kwa jina la Mimi ni Malala, muuzaji bora zaidi wa kimataifa mnamo 2012. Mnamo 2012 alipokea tuzo ya kwanza ya kimataifa ya amani ya vijana ya Pakistan na tuzo ya Sakharov mwaka 2013. Mnamo 2014 alikuwa mpokeaji mwenza wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huo na Kailash Satyarthi wa India. Wakati huo Malala akiwa na umri wa miaka 17. Toleo la 2013, 2014 na 2015 la jarida la Times lilimuonesha Malala kama mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa zaidi ulimwenguni. Mnamo mwaka 2017 alipewa uraia wa heshima wa Canada na akawa mtu mdogo zaidi kuhutubia Baraza la Commons la Canada. Yousafzai alimaliza masomo yake ya sekondari katika shule ya upili ya Gapstone, Birmingham nchini Uingereza kutoka 2013 hadi 2017. Kutoka hapo alipata nafasi katika chuo kikuu cha Oxford na kusomea shahada ya sanaa katika falsafa, siasa na uchumi kwa miaka mitatu. Mnamo tarehe 12 Julai 2013, miaka 16 ya kuzaliwa kwake, Malala alizungumza katika mkutano wa Umoja wa Mataifa akitoa wito wa kupatikana kwa elimu ulimwenguni, na Umoja wa Mataifa iliita tukio hilo siku ya Malala, na hiyo ilikuwa ni hotuba yake ya kwanza kwa umma tangu shambulizi lake. Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo, Ban Ki-moon, ambaye pia alizungumza katika kikao hicho, alimtaja Malala kama shujaa. Mnamo Julai 2021, Malala alihimiza mamlaka za ulimwengu kushinikiza kusitisha mipango ili kukomesha mashambulizi ya Taliban na kuanza kutoa msaada kwa raia, huku Taliban ikianza tena kudhibiti Afghanistan mnamo Agosti 2021. Mwaka 2017 alipokea udaktari wa heshima kutoka chuo kikuu cha Ottawa. Kwa sasa Malala anaishi na wazazi wake huko Birmingham nchini Uingereza, ambapo familia yake ilihamia baada ya jaribio la mauaji dhidi yake.
Na mtazamaji wa Kidani, ni kushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na niwashukuru wale wote ambao wamekamilisha kipindi hiki kwa siku ya leo, bila kusahau wewe mtazamaji ambaye umeamua kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kusahau kuendelea kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Kidani Show, na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako nayo kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Tafadhali usipige namba hiyo, tuma tu ujumbe mfupi wa maandishi. Kwa leo tunamaliza hivyo mpaka siku nyingine tena. Kwa sasa, kwa heri.